Bei ya mafuta imepanda kwa shilingi 52.25. Hii ni mara ya tatu ya bei ya petroli kupanda kwa zaidi ya shilingi 10 kwenye lita katika wakati mmoja, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, mwezi Septemba mwaka 2022 bei hiyo ilipanda kwa shilingi 20 na senti 18. Julai mwaka huu ikapanda kwa shilingi 13 kwa senti 49, na mwezi huu wa Septemba imepanda kwa shilingi 16 na senti 96.
Bei ya hivi punde inayotangazwa na mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA, bei za mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa zimeongezeka kwa shilingi 16, shilingi 21 na shilingi 33 msawalia. Na sasa bei mpya ya bidhaa hizo zikiwa shilingi 211 kwa petroli, shilingi 200 kwa dizeli na shilingi 202 kwa mafuta ya taa. Siku ya Ijumaa, Waziri wa Biashara na Viwanda Moses Kuria aliwahimiza Wakenya kujikaza zaidi kiuchumi, kwani bei ya mafuta itapanda kwa shilingi 10 kila mwezi mpaka mwezi wa Februari mwaka ujao, ambapo sasa inakadiriwa kuwa bei ya mafuta ya petroli itagharimu shilingi 265 huku mafuta ya dizeli na ya taa yakigharimu takriban shilingi 250 na shilingi 202 msawalia.
Nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana.
Licha ya semi hii tajika kutoka kwa Rais Ruto, ni bayana kuwa bei ya mafuta imekuwa ikipanda nchini tangu mwezi wa Aprili, ambapo bei za petroli, dizeli na mafuta ya taa zilikuwa zinagharimu shilingi 179, shilingi 162 na shilingi 145 mtawalia. Mwezi wa Mei mwaka huu, bei hiyo ilipanda kwa shilingi 3, shilingi 6 na shilingi 15 na kuuzwa kwa shilingi 182, 168 na shilingi 161 mtawalia. Mwezi wa Juni, bei ya mafuta ilipungua ambapo petroli iliuzwa kwa shilingi 182 huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 167 na mafuta ya taa yakiuzwa kwa shilingi 161. Katika mwezi wa Julai na Agosti, bei hiyo haikubadilika ambapo mafuta ya petroli yaliuzwa kwa shilingi 195 na senti 53 huku mafuta ya dizeli na petroli yakiuzwa kwa shilingi 179 na shilingi 173 mtawalia. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Wanasema mambo.